Ingawa sasa changamoto pia inakuja, kwa mfano unaweza kumuuzia mtu jeneza sasa hivi kapata msiba ukamuuzia jeneza. Ukimwambia bwana karibu tena mnagombana. Wewe unaona kumbe unapenda mimi nifiwe ili upate hela hivi na hivi na hivi.
Ishawahi kutokea hiyo?
Isha kutokea kwa sababu unajua mtu anapokupa pesa lazima useme asante. Bwana, bwana nashukuru bwana asante. Karibu tena. Watu washangaa wamekumind. Ile biashara inalipa. Umeelewa? Na mimi nataka tutolee tu mfano kitu kimoja. Unajua kila biashara inamfanya mtu anafanikiwa kwenye kuzingatia. Kuna mtu anauza pilipili tu fungu shilingi 100 na anatengeneza, anatamani atapata shamba la pilipili hapa na Vingunguti, yani alime pilipili tu auze. Maana kesho pilipili inafanya nini? Inamlipa. Lakini jeneza ilipo mpaka la milioni 3. Sasa kuna pilipili za milioni 3. Ile biashara bwana ikaanza kama kuwa ngumu, MAUZAUZA sasa yakaanza. Kwa sometimes unaweza ukashangaa unafanya biashara na mtu sasa hivi unamuuzia jeneza. Sasa unashangaa jioni yule marehemu anakuijia usiku ndotoni, anakuijia anakusumbua, bwana ndio ulikuwa unang'ang'ania mimi nizikwe, wewe ndio umetoa jeneza, sasa mimi naondoka. Sasa ndio watu wananiambia huyu jeneza alikuja nalo fulani hapa nyumbani, lakini bi mkubwa alivyoliona ndo akadondoka akazimia, kaenda zake hospitali. Sasa sisi tunarudi kutoka hospitali saa 11, kumbe watu washapata sile jeneza wamelivunja vunja.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania na hii ni exclusive interview na mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava kwa sasa anaitwa Komi. Zamani bana, huyu jamaa alikuwa akifanya biashara ya kuuza majeneza na alikuwa akiuza majeneza maeneo ya Temeke. Siku moja ambapo alikuwa amechukua mzigo wa majeneza na kupeleka ofisini na akakuta ofisi imefungwa na funguo naye alikuwa amesahau na alikuwa ushafika jioni. Akaamua kulichukua jeneza hilo kwa ajili ya kwenda kulihifadhi nyumbani kwao ambapo alikuwa akiishi na mama yake mkubwa. Akaliacha sebleni. Mama mkubwa siku hiyo alikuwa amekwenda ametoka zake kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Aliporudi usiku wa manane kufungua mlango akakutana na jeneza. Akapigwa na butwaa na kuanguka na kupoteza fahamu. Unajua nini kilimtokea mama yake mkubwa na Komi? Kana mimi uweze kufahamu kila kitu. Komi, mambo vipi?
Bana poa poa kabisa kaka.
Zuka sana.
Fresh kabisa, nashukuru Mungu.
Moja kati ya mastori yako ni biashara ya kuuza majeneza. Natamani kufahamu ilikuwaje na ni makashikashi gani ambayo ulikutana nayo kwenye biashara hiyo
Da, bwana makashikashi nilikutana nayo alikuwa ni mengi sana. Lakini ni biashara ambayo mimi niliingia pasiko mimi kujua kama naenda, kwamba ilikuwa mimi kuna bro mmoja ambaye alikuwa amenizidi age, kanizidi na kipato. Sasa akawa anatafuta jinsi ya kunisaidia kimaisha. Mimi kipindi nilikuwa nakaa kwa mamangu mkubwa Mbagala Sabasaba kwa Mpili pale. Sasa siku moja nimemfuata Kariakoo dukani kwake, alikuwa anauza nguo. Bwana brother, inakuaje bana, inabidi tufanye mpango na mimi nifanye biashara bana, kila siku kuomba 5,000 10,000 sio mchongo. Akaniambia basi poa, fikiria siku mbili hizi biashara gani tunafanya, alafu mimi nitatia mtaji, wewe upate na mimi nipate. Nikamwambia poa. Basi nikarudi nyumbani nikaanza kuomba mawazo kwa ndugu zangu. Nikamwambia bana, cha msingi hapo fungua duka la mangi lile. Uuze jojo, sijui pipi, mafuta ya taa, sabuni, unga, mchele nini. Hapo naamini hilo duka paka yaani ni duka ambalo huwezi kulifunga sababu kila siku watu wananunua vitu. Nikachukua wale mawazo, nikasema poa nitafanyia kazi. Nikamtimbia mshikaji kesho yake. Bwana bro, bwana mimi nataka tufungue duka la mangi. Sehemu gani? Nikamwambia kule kule Mbagala. Mbagala frame shilingi ngapi? Nikamwambia Mbagala kule frame tunapata kuanzia 70,000. Jamaa akanipa hela miezi 6 pale pale. Mimi nimerudi Mbagala kutafuta frame. Sasa kabla sijapata frame, jamaa mwanangu force tupate frame barabarani bwana. Nikamwambia poa. Sasa ile bei ambayo nilikuwa nimempa mimi ni bei ambayo nimempa ya mimi ya mitaa ya ndani ndani ambako nakaa. Sasa na jamaa akaniambia tupate frame barabarani, na tena kumrudia kumwambia ongezea, nikaona miayusho. Ikabidi mimi nianze kupambana kutafuta frame barabarani. Mwisho wa siku kuja kupata frame barabarani, kuna sehemu wanauza majeneza. Saba saba kwa Mpili pale, kuna kama unakuja kwenda Tandika, kuna bonde pale Misheni. Ukishuka tu lile bonde mkono huu kuna sehemu wanauza majeneza, kuna msikiti pale. Pale ndo nikapata frame ya 70,000. Lakini sasa pale kushoto wanauza majeneza, kulia wanauza majeneza, katikati ndo frame ndo tukapata frame pale iko wazi.
ya kwenu nyinyi.
Mimi ikabidi nilipie bila kumwambia mshikaji chochote. Kwa sababu ile nishakaa nayo muda, afu naogopa kunaona jamaa kama namletea uswahili. Basi kweli jamaa akaniamini, kaenda nikachukua mzigo nini nini, nikatia pale.
Au kuogopa kufanya biashara pembeni ya majeneza na majeneza, nyinyi mpo katikati?
Unajua hivi vitu, ile ni njia ambayo mimi nilikuwa napita kila siku. Kwa hiyo nishaona pale kuna watu wanakaa, wanafanya biashara, yani ni maisha ambayo watu wanaishi. Na ile pia ni njia ya shortcut, ukipita unaenda unatokezea kama unataka kwenda Kijichi. Kwa hiyo pia nishakuwa napita ile njia. Kwa hiyo ile hali kama kichwani sikuiona kama ni hali labda ya kushtua zaidi. Ewa. Kwa hiyo baada ya kulipia pale frame, Sisi tukaanza kufanya biashara, lakini sasa biashara ikawa ngumu, biashara haitoki. Sasa watu walivyoona mimi pale nipo tunafanya biashara ziende, wale mabraza hapo kwenye majeneza wakaanza kunituma. Mdogo wangu sikiliza, nenda kwa mteja akanichukulia jeneza. Mdogo wangu sikiliza bana, kuna mtu anataka anakuja hapo, kuna jeneza la rangi hiyo, saidia na mtu kutoa. Kwa mimi nikawa na control biashara za frame hii na frame hii. Ikifika jioni bwana, mdogo wangu bwana 20 hiyo, 10 hiyo. Umeelewa? Mambo yanaenda kwa sababu ile biashara unajua, amjui marehemu atakuja saa ngapi. Kwa mwisho wa siku kinachofanyika, mtu anaweza akakaa na majeneza yake mpaka saa 10, bwana mimi naenda zangu nyumbani bwana, biashara ngumu. Yeye anaondoka tu, mtu kafariki, imepigwa simu. Yeye hayupo. Bwana mdogo wangu sikiliza, kuna mtu anakuja hapo anataka jeneza, inabidi uchukue umpelekee, na sasa unabidi uforce utafute mtu mwingine msaidizane, mpeleke na wewe unapata chochote. Sasa baada ya pale nikawa na control biashara za watu wengine pale, huyu akiwa hayupo namsaidia, huyu akiwa hayupo namsaidia, vijana wake taka kushusha mzigo, kupakia mzigo nachukua napakia. Ikawa hivyo. Sasa nikamcheki bro bana, biashara hapa naona ishakuwa ngumu, cha msingi hebu na sisi tuuze majeneza. Majeneza yeye. Ah, mdogo wangu kwa nini umewaza hicho kitu? Nikamwambia sasa mimi naona biashara ambayo inaenda ile eneo. Kwa sababu toka tumeweka mchele sisi tumeuza kilo 2 ndani ya miezi 4 5. Nikamwambia hapa ni uongo. Akaniambia ngoja nimshirikishe mke wangu. Akamshirikisha mke wake, mke wake ni Mchaga. Mke wake akapitisha moja kwa moja biashara ya majeneza inalipa, kwa sababu pia ana ndugu zake Wachaga, kwa misiba ikitokea simu zinaita ofisini, majeneza yanaenda, watu wanasafisha mzigo kwenda Kilimanjaro, Kolombo, wapi wapi. Wazo likawa limepita. Sasa tunapata wapi mzigo? Nikamwambia mimi na vipo, kwa sababu wale wananituma nishajua majeneza yanapatikana wapi. Nikaenda sometimes tunanunua keko, tunaenda kununua mengine Buguruni, mengine hospitali ya Temeke pale kuna tunatengeneza tengeneza pale, tunaenda tunanunua na sisi tunaweka ofisini. Sasa biashara mwanzoni ikaanza kwenda vizuri sana, kwa sababu tayari hata wateja nilikuwa nawasiliana nao walikuwa wananituma kwenye ofisi zao, wateja tayari namba zangu mimi wakawa wanazo. Mimi nilikuwa niko chap kwa sababu mimi si kijana mdogo, sina kazi, sina majukumu. Kwa mtu akinipigia simu, bwana nataka mzigo muda fulani, mimi niko on time. Kwa vitu vikawa vinaenda. Sasa jirani zangu kushoto na kulia ile hali kama wakawa wamemind. Sijui wale jamaa bwana walienda wapi. Ile biashara bwana ikaanza kama kuwa ngumu, mauzauza sasa yakaanza. Kwa sometimes unaweza ukashangaa unafanya biashara na mtu sasa hivi unamuuzia jeneza. Sasa unashangaa jioni yule marehemu anakuijia usiku ndotoni, anakuijia anakusumbua, bwana ndio ulikuwa unang'ang'ania mimi nizikwe, wewe ndio umetoa jeneza, sasa mimi naondoka na wewe. Kwa hiyo unahangaika usiku kucha mpaka saa 12. Yaani hiyo hali ilikuwa inatokea sana.
Tokea hiyo hali na ulikuwa unakabiliana nayo vipi?
Unajua sasa mimi ilifika kuna wakati mara ya kwanza ilikuwa inanisumbua sana. Lakini ikafika sasa wakati mimi sasa nikazoea. Sasa siku nisipoota zile ndoto, nashangaa bwana, nashukuru sana Mungu bwana, siku mbili hizi sijaota zile ndoto. Lakini sasa ile ni hali ambayo ilikuwa inatokea, ni mambo ya kishirikina nafikiri. Mwenye frame ya kushoto na mwenye frame ya kulia. Kwa sababu ilifika sasa mimi nikawa sasa biashara zote tena zikawa ngumu. Mimi ndo nakimbiza. Kutokana mimi muda wote niko pale, sina kazi, na ukiangalia sasa mimi ambacho nilikuwa ninawini, nikawa tayari na namba za watu wa mochwari, labda unakuta Temeke mtu wa mochwari namba yake ninayo, sijui Ilala mtu wa mochwari namba yake ninayo, sijui Muhimbili, nikawa najitahidi kupata zile connection. Kwa hiyo kama mgonjwa kama akifariki kule, maana mimi ninachokifanya jamaa ananipigia, bwana kuna mgonjwa bwana huko kafariki bwana, poa, umri gani, miaka kadhaa, unamuonaje urefu wake, urefu una, basi itakuwa jeneza la urefu fulani. Maana yake mimi kwenye pikipiki jeneza linaenda. Kwa mimi napata, bosi anapata, na mtu wa mochwari naye anapata. Sasa jamaa wakawa wanajiuliza, bwana huyu jamaa mbona biashara zinatoka sana? Kumbe wako wamekaa wanasubiri wateja pale. Mimi nilivyokuwa kinituma tuma huko mimi najiongeza mwenyewe. Sababu mimi sina asilimia yangu bwana, kwa mimi naishi kwa asilimia kwamba jeneza likitoka mimi napata. Kwa hiyo nikawa sioni shida mimi ku force connection bwana, mtu wa mochwari akinileta mgonjwa, akimleta labda marehemu anapata, mimi pia napata, bosi anapata, mimi nikaona sio shida.
Ili mradi tu akupe signal kwamba bana kuna msiba,
Yani mradi tupate signal bwana kuna msiba. Kwa hiyo sasa pale ni kujiongeza kwamba msiba sasa ushatokea. Unafanya nini ili uuze jeneza? Kwa sababu pia mishipa aibu tena itoke kichwani uingie fronti.
kazi iliendelea. Nini ambacho unakikumbuka kwenye kazi yako hiyo ya kuuza majeneza?
Ambacho nakikumbuka tukio ambalo lishawahi kunitokea, tukiachana na mambo ya kuota kuweweseka, nakumbuka kuna matukio kama mawili kama matatu, mawili ya kutapeliwa. Kuna siku nakumbuka nimepeleka jeneza, marehemu kashatoka yuko hospitali, msiba uko nyumbani, kwa mimi nikamwambia nipeleke jeneza moja kwa moja hospitali, lakini alinipigia simu simjui. Tumepeleka jeneza hospitali, marehemu katiwa kwenye jeneza, anaitwa nyumbani. Mimi alinipigia simu mpaka muda huo simjui, na kila nikipiga simu hapo apokee, lakini watu wanaendelea na shughuli zao. Sasa nikajiuliza, kila mtu ninayemfuata kumdai anasema bwana mimi sijaongea nawe, na ninayempigia simu mimi bwana ikabidi nimfuate sasa mtu anayechukua michango yule, bwana sikiliza bwana, mimi bwana hapa nimeleta jeneza na mpaka dakika hii mimi sijalipwa. Mtu michango naye akanikataa.
Sasa wakawa wamemleta mchungaji. Na yule jamaa kilichonisaidia, yule jamaa alikuwa haendi kwenye jumuiya zao. Unajua Wakristo wana jumuiya zao. Kwa alivyokuwa haendi kwenye jumuiya, kwa alipata shida sana mpaka kumpata mchungaji wa kumfanyia ibada marehemu. Kwa mimi nilipoona mchungaji anakuja tu, mimi nikamdaka yule bwana mchungaji, sikiliza bwana, mimi hapa nimeleta jeneza, lakini mwisho wa siku mpaka dakika hii mimi sijalipwa na mimi ni mfanyakazi, na ile jeneza ni la watu, lazima nipeleke hela kwa mafundi, nipeleke hela kwa bosi. Na mpaka dakika hii ukimaliza kumsalia nani marehemu, maana yake wanaenda kuzika, na wanaenda kuzika wanasafirisha. Sasa mimi hela naipataje? Mchungaji akagoma. Bwana samani bwana, nyinyi inaonekana ni watata, kwa sababu marehemu mwenyewe alikuwa kwenye ibada haji. Nimembembeleza mpaka nikuja kumzika. Nifika kwenye mazishi, kumbe tena jeneza lenyewe hamtaki kumlipa mtu aliyeleta jeneza, maana yake inaonekana nyinyi ni watata. Kwa hiyo wale ikabidi tena walazimike kuchanga pesa ya kunilipa mimi. Bwana, kiasi chako kiasi gani? Kiasi kadhaa. Sawa, ulikuja na usafiri gani? Boda boda. Shilingi ngapi? Kiasi kadhaa. Wakachanga. Hapo kurudi na shilingi ngapi bwana? Kurudi mpaka kule bwana, boda boda tena ni 10,000. Kwa kanichanga tena 10,000 ya ziada ya kurudi, nikawa nimerudi. Ile tatizo likawa limeisha.
Kwa hiyo bila kumwambia mchungaji maana yake usingelipwa.
Nisingelipwa. Kwa hiyo ile ni kitu ilinijia kwamba bwana hawa watanichanganya. Kwa mimi kabla mchungaji aanze ibada mimi nikamwahi, bwana mchungaji hivi na hivi, na akanisikiliza mchungaji, akashiriki jambo likawa limeenda vizuri. Sasa nakumbuka tukio la pili lilitokea ofisini. Siku hiyo nimetumwa jeneza na bosi. Bwana, kuna mgonjwa, kuna marehemu amefariki, anatakiwa kesho asafirishwe. Huo msiba ilikuwa wa Haya. Na wao unajua katika watu ambao wanalipa vizuri biashara majeneza, Wahaya na Wachaga.
Usiniambie.
Yaani Mchaga na Mhaya hawaoni shida kutengeneza hata jeneza hata la milioni 500,000, milioni 2. Yaani unajua wale ni watu ambao Wahaya wanapenda sifa, ila Wachaga hawapendi kudharaulika, kwamba mtu akitoka na marehemu wao hapa kumpeleka kwao huko anataka kuonekana kabisa kweli marehemu katokea mjini.
Alikuwa anapambana ma.
Kwa anapambana, sio marehemu anaenda mjini na kijina jeneza la 200,000 ni uongo. Kwa watapambana bwana, ibidi jeneza liwe jeneza zuri.
Ilikuwaje hiyo nayo?
Sasa hiyo nimetoka, nakumbuka sisi pale tulikuwa hatuna majeneza yenye kiwango kikubwa kutokana na hali ile ni Mbagala. Kwa hiyo nikalazimika mimi kuongea na watu wa Ilala. Bwana mimi nataka jeneza zuri bwana, kuna jeneza gani la bei? Bwana kuna jeneza pala milioni na la 800,000. Sasa jamaa amesema bwana siwe hata bwana jeneza la milioni 2 wewe lilete. Sasa hapo bosi naye kapigana pigana mpaka milioni 1,500,000 katika hela yake. Maana yake mimi kwa jamani nikiambia milioni 2 maana yake mimi nina bei gani? Na 500,000. Ambao 500,000 hiyo maana yake nitampoza ile naunganisha na mimi nitapata cha kwangu, na nikipata 300,000 200,000 sio mbaya. Sasa nimeshaenda kuchukua jeneza kule, bosi kashanipa ile cash ya kwenda kuchukua mzigo. Kwa sababu jeneza alikopwi. Bwana hela ya kwenda kuchukua mzigo bwana ilikuwa kama milioni 1 kama na 100,000. Nimeenda kuchukua. Sasa natoka na jeneza kule tumepakiza kwenye toyo. Nimetoka na jeneza kule kwenye toyo, nafika eneo la tukio ofisini pale, bwana funguo ofisini sina.
Ofisi imefungwa.
Ofisi imefungwa.
Bosi hayupo.
Bosi hayupo, funguo ninayo mimi. Yaani bosi kuhusu majeneza hana anachokijua, hii ni idea ambayo nilimpa mimi. Kwa hiyo anaangalia kupata hela. Sasa nikawaza hapa tunafanyaje?
Si umesema ofisi imefungwa na alifunga nani?
Mimi ndo nilifunga. Nimefunga saa 12 nikaenda kuchukua mzigo Ilala. Manake mpaka narudi tena huko kama kwenye saa 2 fulani hivi. Tulikuwa tunategemea wale walisema wakiwa wanaenda asubuhi hospitali Muhimbili, manake watalipitia jeneza pale ofisini, wao wanaenda Muhimbili. Manake mimi nikiliacha pale mimi sinakaa karibu, mimi hata siku moja nitashuka pale nije niwasubiri. Na washalipia. Sasa funguo mimi sina, nikawaza hapa nafanyaje? Na lile eneo bwana lina wizi sana. Unaweza kaacha jeneza asubuhi, usiku, unajua asubuhi watu washalifanya kuno, wamepikia miogo. Kawaida yani tunavunja zile mbao za majeneza wanapikia vyakula. Sasa nikawaza nafanyaje? Kwa mimi nikamwomba mwenye toyo tulipeleke nyumbani nakoishi kwa mamangu mkubwa.
Unapoishi.
Sasa tumetoka pale vizuri na watoto tumefika paka nyumbani kama kwenye mida kama ya saa 3. Hapo tushahangaika sana tuvunje tufanye kama bwana, mwisho wa siku twenzetu nyumbani, mimi saa asubuhi nitahangaika na tafuta usafiri gani? Au jamani naweza nikawasiliana wakaja wakalichukulia nyumbani kwa sababu si wana gari. Poa poa. Sababu siwezi kuvunja ofisi usiku. Labda nije nivunje asubuhi nijue nafanyaje ili tuweze kufunga tena jioni. Basi nimetoka na ile jeneza nimeenda mpaka nyumbani, nafika nyumbani kama kwenye mida kama saa 3:30 hivi namkuta mama yangu mkubwa mimi hayupo. Alikuwa anapenda sana taarabu kipindi hicho, mzee Yusufu ndo anapamba. Mama naye kashachukua usafiri kaenda zake lango la jiji. Mzee Yusufu.
Kumtazama mzee.
Na kipindi hicho sasa mama mkubwa yuko single. Ana stress zake mwenyewe, kasema ngoja niende nikajirushe. Basi mama mkubwa akaenda zake kule nini, naye kalami zake mitungi. Hapo katoka kwa chana bwana na mtu wake kama ana mwezi hivi, na bwana wake alikuwa Mpemba huyo. Akamwambia mimi nitakuonyesha. Wewe si unanizalilisha mimi, unanifukuza kwako na nguo zangu umenitupia nje. Mimi nitakuonyesha. Sasa mama mkubwa akatoka kwenye taarabu usiku kule.
Naye kapata mtu sasa mwenzie, wamependana nini, washaelewana, anasema mimi sina kwangu bwana utawala, anakuja naye nyumbani. Nimejeneza nimeliweka sebleni. Nimeona mimi nishachoka na mihangaiko nini, mimi nilivyomuona hayupo akasema bwana akija akiniuza nitamuelezea ilivyokuwa, sijui kama kaenda kunywa pombe. Basi mimi nimefunga mlango nimeingia zangu kulala kama kwenye saa 7 hivi. Mama mkubwa ndo anarudi kama sio saa 7, ilikuwa saa 8 saa 9 hiyo. Mji wote kimya. Na mimi nishapitiwa usingizi, yani dada zangu wa kike na wenyewe washalala, mimi bana ili jeneza asubuhi natoka. Sasa wale walini mind, lakini mwisho siku sishafika nyumbani wakabidi wakaushe. Sasa bi mkubwa sikatoka zake huko, naye kashalewa yuko na mwenzie, naye kafika getini kwake mwenyewe anafungua, kafungua geti, kaja akafungua kufungua mlango, hama hadi jeneza ila hapa. Anakutana nao sebleni.
Ilikuwaje?
Alivyoliona tu hivi fikra zake yule Mpemba alimwambia utaona, ndo kamuonyesha kama kapigwa mtama mdomo mkubwa chali kazimia. Yule bwana aliyekuwa naye nduki. Kwa sababu wote wanajua jeneza imekuwaje sebleni, kwa sababu mkubwa naye hajui, jamani alivyoona naye jeneza naye akapagawa. Naye jamaa mbio. Sasa bi mkubwa alivyodondoka pale kuzimia, zile kelele za jamaa naye kimbia kubamiza mlango, ndo sisi tukashtuka. Ile kushtuka ikabidi sisi tutoke sebleni, kutoka sebleni kuta bi mkubwa kazimia pale. Jeneza ile bi mkubwa kazimia hapa. Ndio kutafuta usafiri kumpeleka hospitali bi mkubwa. Sasa sisi tuko hospitali tukaanza kupigia simu, bwana mama amezidiwa, bwana anaumwa hivi na hivi na hivi, watu wanabidi waje nyumbani pale, wanakuja wanakutana na jeneza. Sebleni unajua bana tayari maiti, labda mtu kafariki. Sasa ndo watu wanaambia huyu jeneza alikuja nalo fulani hapa nyumbani, lakini bi mkubwa alivyoliona ndo akadondoka kazimia, kaenda zake hospitali. Sasa sisi tunarudi kutoka hospitali saa 11, kumbe watu washapata sile jeneza wamelivunja vunja. Umeona bwana? Na wamevunja ile jeneza, na mimi jamaa wale saa 12 wananipigia simu, bwana vipi? Bwana tunapita hapo kuja kuchukua mzigo wetu.
Ambao ndio hilo jeneza.
Jeneza ndo limevunjwa sasa. Mimi nafanya na hela alishalipwa na bosi hela kashachukua, kule tushalipia jeneza na jeneza washalivunja vunja.
Na hela ushalipwa.
Nafanyaje hapo? Ikabidi bwana mimi nikosekane hewani. Mimi nikamtumia tu bosi bwana message, bwana bosi hivi na hivi na hivi, mimi nikazima simu. Sasa wale wakaanza kumsumbua bosi. Sumbua na naye bosi, sasa mimi huku nyumbani tena nina majanga ya bi mkubwa, familia tena imeniweka kikao mimi, na kwa hiyo naita jeneza nyumbani mpaka wanasababisha matatizo kama haya. Na kule tena napigwa tena simu za kutaka jeneza. Bosi ananipigia simu za lawama, nikaona watanichanganya kiakili. Mimi ikabidi nizime simu, nisolve kwanza mambo ya nyumbani. Sasa baada ya yale mambo kuisha, familia ikawa imenimind kwamba inakuwaje ndio jeneza mpaka nyumbani. Sasa kikao kikapigwa mpaka simu mama yangu, bwana mwanao sasa hivi anauza majeneza, anakuja nao mpaka majeneza nyumbani. Mama naye akashangaa, yaani mwanangu kafikia anauza majeneza analeta mpaka nyumbani. Mama bwana ikawa ngumu sana kunielewa. Kwa pale kwa bibi mkubwa tena mimi ikabidi nitoke, nikaenda kukaa kwa bibi yangu Kariakoo.
Wale jamaa ambao ndio walikuwa wanasubiria jeneza asubuhi kwa ajili ya kwenda kuchukulia mwili.
Awale jamaa sasa pale bili bosi akubali hasara. Atafute jeneza jingine, alilipie, mzigo utoke tena alipoulipia yeye wafate moja kwa moja Muhimbili, kwa sababu mgonjwa wao alikuwa Muhimbili. Kwa hiyo bosi akazimika kuingiza gharama mpaka Muhimbili, kwamba anajua sasa dogo mimi nitajua namalizana naye vipi. Sasa shida ikaja mwisho wa siku baada ya lile pale kutokea, changamoto zingine pia zilikuwa zinatokea tokea nyuma. Kwa mwisho wa siku bosi baada ya kupata ile hasara, kwa sababu tayari ni milioni 2, milioni 1 alinunua jeneza, milioni 1 kama na laki moja alinunua jeneza na limevunjwa. Akatana milioni 1 tena nyingine ya kwenda kuchukua tena mzigo mwingine tena jeneza kupeleka tena Muhimbili. Kwa hiyo alipata kama milioni 2 kama na laki 5 fulani, akapata hasara. Kwa hiyo katika kuja kumshirikisha mke wake, wakaona bwana hii biashara bora tufanye nini? Tuifunge. Umeelewa? Kwa sababu ile maluleo alikuwa anamtokea mimi, maana nilichokuwa hata jamaa pia ni samna alikuwa anamtokea. Kwa hiyo mwisho wa siku akaona bwana hii biashara kama vipi bwana, nishaona mambo yashakuwa mengi, tufunge. Kwa ile biashara tukafunga. Sasa mimi walipofunga ile biashara, mimi nikawa nakaa Kariakoo tena kwa bibi yangu, kwa sababu huku ni kwa mama mkubwa. Sasa nilipokuwa nakaa Kariakoo kwa bibi yangu, kumbuka tayari nishakaa kwenye ile cheni ya kuuza nini? Majeneza. Maana yake mimi hata kama nitakuwa siko ofisini nitapigiwa tu simu, bwana vipi? Kwa mtu bwana nataka jeneza hapa tunafanyaje? Sasa zile simu kama mnapigiwa simu, niko na bi mkubwa, niko na ndugu zangu. Bwana sasa ile jeneza kama hilo hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona kaanza tena. Huyu bwana bibi anatakiwa hapa aondoke hapa, anataka kuletea jeneza mpaka hapa. Sasa huyu bibi yangu tena ni mtu mzima naye ana pressure. Sasa mimi nikalazimika mwenyewe bwana, acha tu sasa nikapange. Mimi ndo nikatoka nikaenda kupanga. Umeelewa kiongozi? Sasa hapo tena mamangu mkubwa maelewano tena akawa madogo, familia wanaye wale wa kike wa kiume kama wanani mind, kwa sababu bibi mkubwa baada ya kudondoka kupata ile tatizo akawa kama na matatizo ya kichwa, yani Kichwa kikawa kinamuuma muda mwingine, shida alete sababisha shida ni nani? Mimi. Na mimi sikuona kama ni tatizo kwa sababu unajua umri. Sababu ni mambo ya mwaka 2012 huko 13. Kwa hiyo kwa kipindi kile mimi haraka ya maisha na ubongo bado mdogo, nikaona ngoja ninao jeneza nyumbani, asubuhi nitalipeleka. Nikaa narahisisha. Kwa hiyo kile kitendo kikafanya kama familia kama ikawa inani mind. Nikalazimika mimi ache niende nikafanye nini? Nikapange. Nikaenda kupanga, nakumbuka nilienda kupanga Kigogo mara ya kwanza. Msimbazi ile bondeni kwenye mafuriko, nilipata kama chumba cha shilingi 10,000. Nikapanga pale kama miezi 6 60,000. Sasa imeenda hapo nilikuwa nakaa na mshikaji wangu mmoja hivi, msanii anaitwa MD Plant. Sasa hapo na mimi tena ni maisha kuuza majeneza, nikasema sasa mimi mambo kuuza majeneza tena sitaki, sasa mimi nataka mziki. Mimi ni mziki, mziki, mziki. Nikaa nakaa na mshikaji wangu mmoja anaitwa MD Plant. Lakini sasa zile simu pia huwezi kuacha kupigiwa. Na ukipigiwa washatengeneza connection. Nafanyaje? Siku moja umekaa unasema na mimi biashara mimi sitaki, nataka kufanya mziki. Shangaa tena simu inaita, bwana sikiliza, kuna mtu anataka jeneza hivi na hivi na hivi, sikiliza hivi na hivi. Sasa na ukipatanisha kosi laki. Kwa sababu ukipigiwa simu bwana anayetaka jeneza huyu ni Mchaga, huyu ni Muhaya, wewe unachekelea. Watu yani kwa sababu Wachaga na Wahaya ni watu wa sifa pombe. Kwa watu washakunywa pombe, yani wewe utakao tamka. Ili mradi jeneza lao lifike walipende. Kwa hiyo nakupa hela keshi, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo nikalazimika sasa mwisho siku nikuta unafanya mambo yako ya muziki, lakini ukipiga simu ya kuuza jeneza inabidi tu uuze.
Kwa hiyo ukawa kama teja, kwa maana unaweza kujifanya umeacha kipindi fulani unanusa unaendelea.
Nusa unaendelea. Unaacha kabisa kama hivi sasa hivi sitaki, lakini mwisho wa siku sasa hauna kazi, hauna hela. Sasa baadaye mchongo unakuja, unafanyaje? Inabidi sasa upambanie na watu walikuwa kwa sababu unajua sisi watu ambao tumezaliwa mikoani kuna ule uoga fulani unakuwaga haupo. Unaweza ukashangaa mtu anafanya kazi ngumu, shangaa mtu ananing'inia hata gorofani, anapaka rangi gorofani na ngazi. Kwa sababu ile kashapitia maisha mengi huko nyuma, kwa hiyo kuna uoga fulani kichwani umetoka. Tofauti na kwa sababu mimi ninachoamini mtoto wa Dar es Salaam wa kawaida kwamba bana cha msingi bwana ili jeneza nipelekee toa hapa Keko lipeleke hata Ilala. Mtoto wa Dar es Salaam hawezi kukubali. Lakini mtoto ambaye kashasoma maisha yake huko magumu, kahangaika na hata kwenye pikipiki atalikumbatia. Ili mradi lifike apate ganji yake, maisha mengine yaendelee.
Kuna wale watu wengine wanaonaga uchulo kabisa.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ile biashara haikuwa yangu. Ila ni biashara ambayo nimeona watu wanatajirika kupitia ile biashara na wana hela. Umeshanielewa? Yaani ni kama tukuuza sanda. Na hata kuuza sanda mimi naweza kusema ni uchulo. Sasa mtu anayeuza majeneza na anayeosha maiti, yupi mwenye kazi ngumu? Au anayeuza majeneza na anayefanya kazi mochwari? Hapo nani mwenye kazi ngumu? Maana yake mochwari ndo kazi ngumu zaidi. Sema kwa sababu ni mjumuisho ambao watu wameunganisha, watu wanajikuta kama wanaona kama ni tatizo, lakini ni biashara. Kwa mfano, kwa mfano kusafirisha tu maiti kwenye gari kutoka hapa labda mpaka Kilimanjaro unaweza kuambia hata 800,000, milioni, umeelewa? Kuchukua costa labda milioni 2, milioni 1 na lakini ile ile costa kodi nyinyi kupanda kawaida unashangaa bei ya kawaida. Kwa maana yake ile biashara ni biashara ambayo watu wanafanya na wanapata hela na wanatajirika. Kwa sababu mimi naona hata jirani zangu walikuwa na maisha mazuri, wanaishi vizuri, na mpaka kanipelekea mimi kuamua kubadilisha biashara, maana yake niliona kwamba watu wanafanikiwa, wana magari yao, wanafanya biashara, wanaendesha familia zao, wanasomesha watoto. Na mimi tayari nikaona nishaingizwa kwenye ile fursa, nikaona bwana, cha msingi hapa mimi acha nijilipue tu.
Vipi mtaani vijana wenzako walikuwa wanakuchukuliaje kwa kuona kwamba biashara yako ndio hiyo kuuza majeneza?
Actually vijana wenzangu wapo waliokuwa wananimind. Sasa vijana wasiotaka kazi ama mablazameni kula kulala kwa wananimind. Lakini sasa kuna vijana wengine ambao pia nakuta labda yeye anafanya kazi fundi ujenzi. Umeelewa? Labda anafanya kazi ya labda boda boda. Umeshanielewa? Labda bajaji. Maana yake ni watu ambao kimbana kuna jeneza njoo libeba hizi kukataa. Maana yake tayari kashakuwa mwanao. Bwana kwenye bajaji yako jeneza juu si linakaa mnalipakia juu kwenye bajaji jeneza kwenye juu ya bajaji naona kanda na bajaji mnalipeleka. Maana yake wale ni watu ambao sasa wanabidi wakufanye wewe ni mshikaji ili wapate kazi. Na wewe sasa kwa sababu kutokana tena wao ndio washakuwa washikaji zako, maana yake watu na watu wengine wewe hata udili nao wala uangalii. Lakini wewe mfukoni uko vizuri, kwa sababu hata nyumbani mimi nilikuwa sometimes akikosa hela 5,000, 10,000, 20,000 mimi nilikuwa natoa. Lakini biashara hiyo ya nini? Ya majeneza. Sema hivyo kutokea tatizo watoto wakasahau.
Unazungumziaje wale watu ambao wanaichukulia poa kazi ya kuuza majeneza?
Actually unajua biashara ile biashara inalipa. Umeelewa? Na mimi nataka tutolee tu mfano kitu kimoja. Unajua kila biashara inamfanya mtu anafanikiwa Kwenye kuzingatia. Kuna mtu anauza pilipili tu fungu shilingi 100 na anatengeneza, anatamani hata apate shamba la pilipili hapa na Vingunguti, yani alime pilipili tu auze. Maana kisha pilipili inafanya nini? Inamlipa. Sasa jeneza, kwa sababu jeneza la bei rahisi labda kuanzia 200,000, hilo jeneza la bei rahisi. Hilo ndo la bei nini? Bei rahisi. Lakini jeneza lipo mpaka la milioni 3. Sasa kuna pilipili za milioni 3.
Hamna.
Ewa, maana ni biashara ambayo inalipa. Sema sasa ni target yako kwamba unajibrand vipi, kazi yako ni nzuri kiasi gani. Ingawa sasa changamoto pia inakuja, kwa mfano unaweza kumuuzia mtu jeneza sasa hivi, kapata msiba ukamuuzia jeneza. Ukimwambia bwana karibu tena, mnagombana. Wewe unaona kumbe unapenda mimi nifiwe ili upate hela hivi na hivi na hivi.
Ishawahi kutokea hiyo?
Isha kutokea kwa sababu unajua mtu anapokupa pesa lazima useme asante. Bwana, bwana nashukuru bwana asante. Karibu tena. Watu washangaa wamekumind. Unaona? Kwa hiyo mnafurahi sisi tufe ili nyinyi muuze majeneza. Ambia bwana hamna, mimi hapa ni biashara. Na mimi biashara mimi sio yangu, mimi nimeshukuru bwana asante. Unaona tena unarudia. Kwa nini unazuka tena utata? Kwa mwisho wa siku sasa mtu anabidi upokee hela kibubu. Umenielewa?
Uweke kibubu.
Weke kibubu. Sasa mwisho wa siku kuna mtu unaona hata wana shukrani, mtu anakuja kumuungisha jeneza hata asemi asante. Yaani wateja wanabadilika badilika, ni hakuna mtu ambaye amenyooka.
Lakini sio Tanzania ni wakarimu na kusema asante ni jambo la kawaida.
Sasa unajua shida ni nini? Unapomwambia mtu asante, maana yake atasema asante kushukuru, na bwana karibu tena. Sasa karibu tena kwenye biashara gani? Si sasa karibu tena kwenye majeneza, maana yake si apate msiba.
Majeneza.
Sasa nakuona tena wewe nuksi.
Bana mtazamaji wa Global TV, huyu anaitwa Komi, mmoja kati ya vijana ambaye alikuwa anashughulika na biashara ya kuuza majeneza. Ameelezea stori yake hapa, lakini sasa hivi anafanya nini? Kaa hapo hapo, kipindi kingine utakuja kujua Komi anahusika na nini hapa Tanzania kwa sasa. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.